Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefanya ziara kwenye baadhi ya migodi ya dhahabu mkoani Katavi na kuwataka wamiliki wa maeneo hayo kumaliza migogoro yao kwa njia ya amani, kama ambavyo Mwanaidi Waziri anatueleza.
Baada ya migogoro mingi kuonekana katika migodi mbalimbali mkoani Katavi, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefika kwenye baadhi ya maeneo ya wachimbaji na kuwataka kutumia mbinu ya mazungumzo ili kutatua migogoro inayoendelea kwenye migodi hiyo.
Zaidi tusitengeneze mgogoro na tuliowakuta kwa maana ya wenyeji. Muhimu kutengeneza mahusiano mazuri, na njia ya kutengeneza mahusiano mazuri ni hii njia ya mazungumzo ambayo nimeiagiza hapa. Mazungumzo yafanyike kwa pande zote mbili, majadiliano yafanyike, sheria ziwepo, lakini hekima na busara pia zitatumika. Huwezi kumtoa kwa mabavu kwa sababu tu una leseni, wakati yeye pale yupo kwa muda mrefu, ila huenda hamiliki kisheria, kwa sababu kama ni shamba anaona tu mimi nalima hapa, nimerithi, nimefanyaje.
Kwa hatua nyingine, uongozi wa mgodi wa madini Katavi unaozalisha madini mbalimbali ikiwemo dhahabu umeuomba uongozi wa serikali ya mkoa wa Katavi kutatua changamoto mbalimbali walizonazo ikiwemo kukosekana kwa umeme katika mgodi huo, hali ambayo inapelekea kutumia asilimia 52 ya uzalishaji kwa ajili ya kununua mafuta ya jenereta ili kuweza kuendesha shughuli zao.
Kupitia ofisi yako na kamati ya ulinzi na serikali kwa ujumla, tulikuwa tunaomba serikali na kupitia ofisi yako iweze kusaidia kutuletea umeme wa TANESCO kwa sababu tunatumia takriban asilimia 52 ya gharama za uendeshaji zote zinaenda kwenye mafuta, kwani tunatumia majenereta.
Swala la umeme ni kweli hatuna gridi ya taifa, ndio sasa inakuja, mradi unaendelea. Tuna uhakika kwamba gridi ya taifa ikifika mkoa wa Katavi, basi mwekezaji wa kwanza kumfikiria kwa haraka ni Katavi Mining, kwa sababu ni kweli gharama ile tuliyotajiwa pale inayotumika ni kubwa sana kwa mabilioni kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya kuendeshea jenereta.
Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Azam TV, burudani kwa wote.